Za 50.
Maadhimisho ya miaka 52 tangu taifa kupata madaraka ya kuanza kujitawala, Rais Kenyatta aliungana na maelfu ya wananchi katika sherehe hizo. Maadhimisho ambayo yalihudhuriwa na wageni kutoka mataifa mbalimbali, wakiwemo Rais wa Uganda Yoweri Museveni, Naibu Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na wengineo. Mashambulizi ya kigaidi ambayo yamesababisha vifo vya wananchi wengi yakipewa uzito kwenye hotuba ya rais, na haswa swala la vijana kupata mafunzo ya kigaidi na kuanza kuwa na itikadi kali.
Huyu ni adui ambaye ameharibiwa na kupatiwa siasa kupitia dini, na sisi zote twaelewa ya kwamba hakuna dini ambaye inamwamini Mwenyezi Mungu ambaye inaweza kusema inahubiri ya kwamba yastahili uue au ukate shingo ya mwenzako.
Rais akisisitiza kuwa swala hili linahitaji mbinu mbadala za kukabiliana nalo.
My government takes the matter seriously and has already developed a major anti-deradicalization program. Very shortly, all security organs, national as well as county governments, civil society groups, as well as faith-based leaders will begin to implement it.
Kwa mara nyingine tena, Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza kuwa usalama ni jukumu la kila mmoja.
Lazima tuwe macho, lazima tuangaliane, lazima tujiulize kama kuna watoto wetu ambao wamepotea, tuweze kupasha habari na ndio tuweze kujua wako wapi, na ndio tuweze kujikinga.
Rais Museveni akitia kibwagizo.
Ukiwa unapigana na majangili, kuna mdudu sijui wanahitaji kwa Kiswahili, kwa lugha yangu huku kule tunaita omura jiga. Makini unatua mvuza peke yake bila kuumiza sehemu ile ya karibu karibu.
Rais Kenyatta akikashifu siasa za uchochezi.
Tukitaka kushindana, tushindane kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya kuingia na kuleta siasa ya kugawanya Wakenya.
Swala la ufisadi kwenye serikali kuu na kaunti likigusiwa, rais akizitaka taasisi zilizojukumiwa kupambana na ufisadi kukaza kamba.
The institutions that help us fight corruption can themselves undoubtedly become corrupt.
Naibu rais akigusia masuala ya vijana.
Thousands, Mr. President, of young people are participating in our security forces in protecting our country from enemies within and without.
Rais Kenyatta amewasihi wananchi kuwa macho kuhusiana na ufujaji wa fedha za umma. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.